Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke hii mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa no subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita unbeaten, yani kusipo waliweza kumaliza pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Sasa ligi kuu ya Tanzania bara mwendelezo unaendelea na unaendelea kwa kasi ya 4G. Unafahamu kwamba Yanga mchezo uliopita waliweza kufanikiwa kuweza kushinda kwa mabao 2-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo unaofuata wakacheza kwa siku hii ya leo majira ya saa 10 ikiweza kushuhudia wakiingia uwanjani Arusha pale wakiweza kuwakabili Coastal Union, mchezo ambao walikutana mara ya mwisho iliweza kutoka sare ya bao 3-3, lakini leo hii Coast wameangamia mapema kweli kweli, bao 2-0 zikaweza kufunga shughuli nzima na kuweza kuacha wakiwa hoi bin taban, wakiwa Yanga wanaondoka na alama tatu na kusalia juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara wakiweza kuongoza pale Yanga akiwa na alama zake 6, akiwa na magoli matatu, akiwa na magoli manne, ukiweza kushuhudia magoli ya kufunga akiwa nayo magoli 4. Kwa hiyo Yanga mambo burbur sasa hivi. Sasa bwana Manara ameweza kufunguka baada ya dakika 90 za mchezo kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union na kuweza kutupa dongo upande wa pili, upande wa wekundu wa Msimbazi. Imekuwa ni kawaida yake kuweza kuwacharua mabosi zake wa zamani Simba Sports Club. Na nukuu kile ambacho alichokisema bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba mpira dakika 90 matokeo, tunashukuru Mungu tumeweza kufanikiwa kuweza kuondoka na alama tatu muhimu kwa ajili ya kuweza kuendeleza kile ambapo tulipoishia msimu uliopita. Coastal Union wamecheza vizuri, lakini ubora wetu ndio umeweza kuwahukumu. Tumeweza kushinda magoli 2-0. Hii ni nguvu nyingine tunaweza kuweka ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara. Kweli ni kwamba hili kombe ni tunalihitaji na tunalihitaji kwa nguvu zote. Tumeweza kuwaambia wachezaji wetu kila mechi watakayokwenda kucheza ni mechi ya fainali, kuhakikisha wanapata alama tatu muhimu pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Tuna imani kwamba kombe la msimu huu pia tunaweza tukalichukua tukiwa unbeaten, yani hatujaweza kupigwa mchezo hata mmoja. Pia akaweza kutupa dongo kwa wekundu wa Msimbazi baada ya kujisifia kwamba wamekaa kileleni, na akaweza kuwatania akawaambia kwamba hivi sasa mko wangapi? Akaweza kuwauliza Simba Sports Club, akawauliza mpaka sasa hivi wanashika nafasi ya ngapi? Na ukitizama msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, Yanga ndo anaongoza, anafuata Mbeya City, alafu nafasi ya tatu anashikilia wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambaye yeye ana magoli 3 akiwa na alama 3. Kwa hiyo Simba leo hii akiweza kushinda mchezo wake dhidi ya Kagera Sugar ama akiweza kushinda dhidi ya Kagera Sugar, kwa hiyo atamshusha Yanga na Simba atakuwa pale kileleni kwa idadi ya magoli, kwa sababu endapo Simba akiweza kushinda basi anahitaji kuweza kushinda zaidi ya magoli 2 ili aweze kukaa pale kileleni. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani mwenendo wa ligi kuu mpaka sasa hivi Yanga unadhani wataweza kumaliza kwenye rekodi yao ile ile ya kuweza kushinda pasipo na kuweza kupoteza mchezo hata mmoja?